Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Mabinti wawili walioeneza neno nchini Iran na kuhukumiwa kifo, lakini Mungu akatenda miujiza. Hawa mabinti wawili unaowaona kwenye picha, Maryam Amirizadeh huu upande wa kushoto na Maryam Rostampour upande huu wa kulia, ni mabinti mashujaa wa Yesu. Wamemhubiri Kristo wakiwa wamekamatwa na kuhukumiwa kifo mwaka 2009, kisha kufungiwa katika gereza la mateso nchini Iran kwa kosa la kuendesha ibada katika nyumba waliokuwa wakiishi na kusambaza Biblia. Katika siku takribani 259 walizokaa gerezani kabla ya kuachiwa baada ya mbinyo wa kimataifa na mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu, Wairani wengi walimgeukia Kristo, ikiwa ni pamoja na walinzi vile vile na maafisa magereza, kama vile ilivyotokea kwa Paulo na Sila. Gereza ambalo walilokuwa wamefungiwa, ambalo linafahamika kwa kutesa wafungwa, kuwapigisha shoti za umeme kwa kuwawekea wafungwa nyaya za umeme, kipigo kilichopindukia, ubakaji na madhila mengine mengi. Mabinti hawa wanasema mwanzoni walipohukumiwa na kutupwa gerezani, walianza kumwomba Mungu watende muujiza waachiliwe. Wanasema walipokutana na mwanamke aliyeteswa na shetani katika gereza hilo, wakamwombea akapona, na ikawa ushuhuda na mvuto mkubwa miongoni mwa wafungwa. Ndipo baada ya tukio hilo, Injili ilienea kwa kasi. Neno la Kristo lilihubiriwa humo gerezani na watu walimwamini YESU KRISTO. Wanasema mwanzoni walibezwa sana hata na wafungwa wenzao kwa dhana ya kuwanyali, kwani wanaeneza Injili kinyume na imani yao ya Uislamu. Lakini anasema baada ya muda mfupi waliowanyali waliwaomba msamaha na kulipokea neno. Lakini Injili ilienea kwa kasi kutokana na miujiza iliyotendwa na Mungu kwa mikono yao mabinti wawili, hasa baada ya askari magereza mwanamke mwenye cheo kuwaomba mabinti hao wamwombee, maana alikuwa mgumba, ila hakutaka iwe siri. Wanasema walimwombea na muda mfupi mama huyo alipata ujauzito, na ndipo Injili ilipoenea kwa kasi katika gereza hilo. Ndugu yangu, Yesu yu hai. Vitabu vyote vinathibitisha ya kwamba YESU KRISTO Masihi yupo hai. Jiulize swali moja. Kama yupo hai, kwa nini usiwe unaongea naye kupitia maombi? Mwamini Bwana Yesu leo, vifungo vingi na matatizo na mateso yatakuacha na utaurithi uzima wa milele. Ni mimi mtumwa wa YESU KRISTO. Amen.